Pongezi pia kwa waamuzi kwa sababu kama lingesimama lile goli basi hata leo nafikiri yani mjadala ungekuwa huo, kitu ambacho yeah.
Ya ingetia doa ya mchezo.
Kusingekuwa na mjadala mkubwa kwa sababu Yanga ingekuwa imeshinda tatu. Ila ingekuwa ndo lile lile la mkono afu ndo lile lile.
Hatukusikii, hatukusikii.
Ah, nasikika. Leo nasikia.
Ingekuwa sio tabu sana. Wenyewe wangesema tumeshinda 2-0 basi.
Toeni hilo moja.
Toeni moja hiyo.
Bwana, shangazi yangu aliniagiza
Edo na fujo sana.
Wiki ya mili ameniagiza kitenge.
Hebu tuache kidogo mzee.
Kwa hiyo ni makini.
Tuanze tuna tathmini ya mchezo bwana.
Nafikiri yani ile mechi nafikiri hata kama kungekuwa dakika 20 tena zingine za ziada, siamini kama Mtibwa alikuwa anaweza kufunga goli. Hawakuwa na ufanisi huo. Ukiondoa labda Ame ambaye alifanya kazi nzuri sana kwenye defense, lakini alikuwa anahitaji zaidi msaada mbele yake yeye pamoja na Oscar Masai. Mbele yao kulikuwa kupo wazi sana. Ndemla mwenzake kiukweli walikuwa overpowered, walikuwa wachache. Yanga walikuwa wanacheza na namba 8 wawili, Fei pamoja na Shua Boy, alafu Aucho ndo alikuwa kwenye base ya midfield. Na kuna utofauti wa kucheza namba 8 wawili na namba 10 wawili, ni vitu viwili tofauti. Kama unataka kucontrol mechi ya mpira wa miguu, ukicheza namba 8 wawili ni perfect, kwa sababu mmoja wako juu, lakini sio juu sana karibu labda na namba 9, lakini wanakuwa karibu sana na namba 6. Kwa hiyo wanakuwa wanatengeneza kama pembe tatu. Kwa hiyo wanakuwa mmoja tunasema left sided namba 8, mwingine right sided namba 8. Kwa hiyo mmoja anakuwa upande wa kulia, mwingine wa kushoto, wote 8. Kwa hiyo ni kama vile wanawabox wale viungo wawili. Kuna ndicho ambacho kilikuwa kimetokea. Namba 10 ambaye alikuwa ameanza kucheza Mtibwa Kiimbwa, nafikiri muda mwingi sana alikuwa bize kwenye miili ya wachezaji wa Yanga na kuongea na mwamuzi kuliko kuwasaidia Ndemla na nane nane.
Makangi.
Sio Makange.
Juma Nyangi.
Nyange, yes. Nyange na Ndemla walikuwa kwanza outnumbered, walikuwa wacha wenyewe wawili dhidi ya viungo watatu wa Yanga. Kulikuwa na gap kubwa sana baina yao, unaelewa, kwa sababu ilibidi wafukuze mpira sana. Kuna muda mpaka nikajiuliza ile pitch ya Manungu ni pana kiasi kile au vipi, kwa sababu Yanga waliweza kuutanua sana ule uwanja kiasi kwamba unasema hii ni pitch kweli ni pana ama tu ni kwa sababu jinsi Yanga wanavyocheza. Nafikiri Nabi na kazi na benchi zima la ufundi, well done kwao, walitafuta namna ya kufanya Mtibwa azuie eneo kubwa sana la uwanja.
Yeah.
Aliwahi kusema Johan Cruyff, nikisema nizuie katika eneo kubwa la uwanja nitakuwa bad defender, nitakuwa beki mbaya kweli kweli, lakini nikizuia eneo dogo nitaonekana beki wa kiwango cha dunia, beki mzuri sana. Kwa kila kitu ni kuhusu distance, ni kuhusu mita, unazuia mita ngapi, wapi hadi wapi. Lakini ma fullback wa Mtibwa walikuwa wako stretched, wanatanuliwa pale mbele. Ame pamoja na Oscar Masai ni kama vile okay, ma fullback wetu wametanuliwa, sisi tunafanyaje? Tunaenda kuwasaidia au tunastiki pale pale? Wakisema watanuke, maana yake Mayele wanamwacha free katikati. Wakisema wa close ile gap katikati yao na mafullback kuna gap ambayo alikuwa analitumia sana Nkane pamoja na Saido.
Saido
Kwa ulikuwa unahitaji labda kati ya Ndemla au Nyange wampigie kelele Kiimbwa, ondoka huko, ondoka kwa Mayanja, njoo hapa, njoo hapa kwenye midfield, kwa sababu tunakuwa overrun, Yanga wanakuwa wengi. Na ukimwangalia hata Aucho hakuwa defensive ile midfield, alicheza tu kwenye namba 6 kama uongo fulani, lakini muda mwingi alikuwa na squeeze juu. Kwa hiyo Yanga ilikuwa ni rahisi sana kutengeneza ile pembe tatu, na walikuwa wanaugonga mpira vizuri tu chini, pass pass pass, wanatoka. Kwa hiyo niliwaonea huruma sana Ndemla na Nyange kwa sababu walikuwa wana cover sehemu kubwa ya uwanja, waende kushoto, warudi kati, wafanye vipi, kiasi kwamba Masai pamoja na Ame wakawa wako very open. Yanga yani ilikuwa kila wakienda mbele unaona kama kuna hatari, kama kuna hatari. Faridi pamoja na Juma wana fly kwenda juu. Ilikuwa ni difficult kwa Mtibwa. Yaani unaona kabisa goli wanapata wapi. Ndio maana hata takwimu za Anuari, shot on target atakuja dakika ngapi? 80 na ngapi?
87 tu.
87 ya Mtibwa.
87. Yeah, can you imagine? Yaani walikuwa hata wamsalimii Diarra, angeweza tu hata kukaa labda tuna gazeti tu pale nyuma. Kitu ambacho nimekiona kwa Diarra, kuna mahala hatakiwi kuswitch off.
Ana tabia ya kuswitch off. Kuna mpira mmoja mwishoni kabisa ulipigwa, alikuwa na hesabu zake zilikuwa mbaya, alikuwa anataka kwenda kuokoa kwa kichwa.
Yeah, katoka kichwa kwa
Beta timu watampunish. Yaani kuna mahala hatakiwi kuswitch off, na ni rahisi sana, naelewa golikipa kama ushambuliwi mno. Yaani wewe muda wote tu umesimama mashambulizi hayaji, ni rahisi sana kupoteza concentration kwa sababu hauna kazi ya kufanya. Tofautisha na Kisubi. Yaani Kisubi alikuwa anajua hapa kila baada ya dakika mbili wanakuja, kila baada ya dakika mbili wanakuja. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa mchezoni, kuwa active, lakini ukiwa unakaa tu hivi golini kuna namna unaweza uka switch off, na huwa inatokea sana kwa sababu Yanga huwa wana dominate games mara nyingi sana, 9 chini ya 10 mechi wanazokutana nazo wana dominate. Kwa hiyo kuna namna ambayo golikipa anaweza akawa na switch off, ile ingeweza kuwa hatari na mpira kuingia wavuni. 2-1 unaweza ukasema game on, unaweza ukaenda kumalizia dakika 3 za mwisho ukiwa moja haikai mbili haikai.
Yeah. Bana, sasa shukrani sana kwa Vodacom, lakini asante pia ziende kwao Hero, watengenezaji wa pikipiki za Hunter. Au sio?
Piga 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 gia.
barabara ishangae.
Barabara ishangae.
Yes, na
Run inaendelea mechi 15 ikiwa na goal difference ya 21. Ametuambia hapo Anwar Binde, sijui mjumlishe nani na nani na nani, sijui Simba, Azam pamoja na Namungo, au sio?
Na Mungu ya.
Ndio unapata goal difference ya Yanga. Simba ana 10, Azam FC 6 na Namungo ana 5, kwa hiyo ni 21. Sio bwana?
Ndio. Yeah.
Sio mchezo. Umeweka goli za kutosha, lakini pia ambao hawaruhusu wavu wao kutikisika kwa uzuri.
Yeah.
Huo ndo msimamo unavyosema. Kama ulikuwa unasahau, basi Yanga ana alama 39, tofauti ya pointi 8 na Simba, mabingwa watetezi.
Naomba nimuulize swali Job. Kama wewe saizi ungekuwa
Mwashie mic kabisa.
mwashie mwashie
kama wewe sasa hivi ungekuwa Yasini Bryson Kibwana, afu unamwangalia Faridi vile anavyocheza fullback wa kushoto, hali yako inakuwa katika hali gani?
Yeah, of course, unajua nilikuwa nasema juzi hapo, kuna siku nilikuwa nasema kwamba Faridi Musa anaonekana lively akicheza left back kuliko akicheza kwenye natural position yake sasa hivi. Kwa hiyo anafanya vizuri na hiyo inaleta changamoto kwa wachezaji hao wengine, na anakuwa mzuri sana kwenye kushambulia pia kwa sababu anakuwa ana arrive late afu unmarked na anafanya zile movement zake. Na nadhani Faridi ni mtu ambaye ana attacking ability kubwa kuliko wote hao uliowataja kwa sababu ya ile ndo natural position yake akishaenda mbele. Kwa kidogo na akijiongeza kwenye kukaba, unaweza shangaa it's a switch of position.
Yeah.
Yeah.
Na kama kocha akiamua kwenda na 352 basi wing back, yani Faridi ndo atakuwa wale typical Brazilian wing backs.
Yani wing back mzuri.
Na unajua kuna wakati nilikuwa nasemaje, Mbangile, kwa nini Carlos asicheze winga, Roberto Carlos, au Cafu asicheze?